Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bana, katika maisha kuna watu ambao pengine huwaga unawish kukutana nao. Inakuwaga ngumu labda pengine kwa sababu ya mishughuliko yao na nini, mishe mishe zao, lakini pia na wewe pia mishe zako inaweza ikawa ni moja kati ya sababu ambayo inakufanya usikutane na baadhi ya watu. Bana, hii ni Mbengo TV, ni moja kati ya sehemu ambayo inakutanisha na watu mbalimbali, of course ma celebrity, ma star, watu maarufu. Hivyo unajua wote majina matatu niliyoyataja, kila jina lina maana yake, yani celebrity, star na mtu maarufu, watu wawili tofauti. Bana, leo niko na Masai, moja kati ya mtu ambaye back in the days tuliwahi kumuona piga komedi zake nini pale na kina marehemu Mzee Majuto. Of course game ya comedian ameitoa sehemu fulani na ameifikisha sehemu fulani, lakini hapa katikati alipotea na nini, we don't know ni kwa sababu gani, ilikuwaje? Kwa sababu tuko naye kupitia Mbengo TV tutajua vitu vingi sana. Brother, mambo vipi?
Salama kwema.
Kwema?
Ndio niko salama kabisa.
Bana, si wa Masai kweli?
Ni ile masaa ya kudownload tu. Ya kudownload.
Masai ku download inakuwaje?
Safi ndugu yangu, naona mko.
Tupo.
Mbengo TV naona tu mnamerenyeta tu, ngaraidio. Mko mnamerenyeta kwenye mtandao wa kijamii kila nikipita pita naona. Na mimi natembeaga kwenye mtandio. Ndio.
Mtandao wa kijamii?
Ndio napita pita naona Mbengo TV niandikwa we are the best. Kirengesa ndio.
Of course si asili yetu si ni watu wa wapi?
Kigoma. Kigoma ndio. Ende we kama wakipita mpala ambaye reli inafika mwisho pale, mwisho kabisa ndio.
Sasa Kigoma tunajuaga ni Waha, si watu gani sasa Kigoma na Wamasai wapi na wapi?
Ile kwa sababu hii ni kipaji. Nikasema ni jaribu kuchukua tamaduni ambaye unajua hii inaitwa ni sanaa ya uigizaji. Sasa kama ni sanaa ya uigizaji inabidi ufanye kitu ambayo sio ya kwako ili uonekane kweli unafiatua kitu. Ndio.
Hajawahi kutuletea matatizo kwa namna fulani hivi, watu wenye kabila lao wakaona kama tunazingua na nini?
Kuna siku moja nakumbuka sitoka hata siku moja niweze kusahau hiyo maneno. Kule Mbeya likuta kina mama wanauza tumbaku, ugoro, ngisuki. Sasa wakasema, wakanisamilia, wakaniita niende, nikaenda, nikasamilia vizuri, nikasema mimi sio Masai. We, kitu yenyewe ambayo imetokea hapo. Wakasema kwamba haiwezekani. Huyu ni hii ni Masai yenzetu, lakini inaenda Sadalama na inabadilisha sasa inaleta masarau. Ile sisahau.
Kwa ilionekana kama tumedharau ile kabila.
Ndio kama vile ambaye sababu inakuja Sadalama huku inapisana na magari, sasa mimi netupa kule. Kumbe sio. Nikaambia sio. Nikaambia kabisa mara umasi ndakake ya iroro ngaro aromasai. Napenda tu hiyo kabila lakini mimi sio yenyewe.
Tulijifunza lakini kidogo Kimasai na nini.
Moja moja tu ya kurokota rokota tu sinajua tena.
Sasa kwenye sanaa tuliingiaje? Ni nani ambaye alitushika mkono au ni nani ambaye alitupa idea hii kwamba let's come up labda na idea ya Kimasai? Ni wewe mwenyewe au kulikuwa na mtu wawili watatu ambao walituambia bana tukifanya kitu hichi tunaweza tukaenda?
Mimi kwa mara ya kwanza kabisa kusikilia hii maneno ni siku ambayo lilala nikasema nilikuwa naigiza sauti ya wasanii mbalimbali. Sasa kama Bambo, Kingwendu, Motanga.
Kama nani mfano? Sawa, tunaweza tukapata kama sauti mbili hapo za kuanzia kama Kingwendu, Bambo.
Ndio naweza.
Twenzetu.
Asenti. Kwa majina naitwa Fundi Ngome Confubadi zibusilizilo semagula zipu zichwala zinkongili na zinkongili au nolititi no salenti. Ukipendi unaweza ukaniiti mwana mambo zidedo. Haki ya mbongo miti mwamali nipo na kongoli ulodi. Asenti. Naangali mpododo sa msingi like zeo. Yani kama unaweza kuruka pandi huu na mimi naangali pandi uli, basi pale unaweza kuchamandi mpododo what is this? Asenti. Halo.
Huyo Bambo huyo. Kingwendu, tunaenda kwa Kingwendu.
Hello hello. Unataka la duniani we mweu nini? Jangali blaza mimi sura pwanga kama teli ya gari. Mweu nini? Hello hello.
Bana, ni sauti mbili tu ambazo tunaweza tukaigiza au tumepewa kipaji cha kuigiza sauti za watu tofauti tofauti?
Naweza nikaleta na ingine tena.
Kama ya nani huyo?
Leo kakazi leo. Leo kakazi leo. Unaweza ukaniita nguta karakata ama kamutanga mutangalile, hata ukienda Kategeta utanikuta bwana. Leo kakazi leo. Leo tuko hapa tuko na kamidi ya ketu leo tunajisikia rawa.
Inaonekana tunajua sana kuigiza sauti za wachekeshaji wenzetu, sio sauti za watu mashuhuri wengine.
Na hata ukitaka sauti, hata kama ilikuwa, hata kama ni nje, tukisema hata Kirengesa unapiga kidogo tu.
Kirengesa.
Ndio.
Kiingereza ina maana.
Ndio, kuna hata marais ya, nikisema nikumbushe ile kisasi hata ile ya zamani kidogo hapa, nikumbushe rais hata Mariakani hapo.
Nani huyo, rais gani?
Therefore, here we can, and we can change the lifestyle of black people and white people, and I say here we can.
Nani huyo?
Baraka Osama hii.
Baraka.
Eti Osama Obama.
Bana, huyu Barack Obama. Bana, licha ya sanaa yake ya comedian ambayo tunajua, unajua maana ya sanaa bwana. Sanaa ni mkusanyiko wa vitu vingi sana. Of course, Masai ametuonesha leo kitu kimoja ambacho of course ni kikubwa sana. Ni moja kati ya mtu ambaye anaweza akaigiza sauti za watu wengi sana. Tumesikia sauti ya Bambo hapo, tumesikia sauti ya Mtanga, tumesikia sauti ya Kingwendu, lakini pia tumesikia sauti ya Barack Obama. Bana, ilikuwaje? Ilikuwaje hapa?
Hapa ilikuwa napiga hii masauti. Sasa kwenye kuingia kwenye hii Kimasai, siku ya kwanza nikaa nikasikilia, nikasema kule kwenye Bongo Lifela kwenye muziki kulikuwa kuna mtu anaitwa ndio, kuna mtu anaitwa Ras Lion, ilikuwa rafiki yangu sana, inaimba muziki na John Walker.
Bongo Flava hiyo.
Ile Walker alikuwa anaimba kama mlevi marehemu ile. Sasa huku kwenye upande wa kichekeso kulikuwa na Masele Chapombe Amada, naye ilikuwa inacheza ulevi. Nikaona na ile Ras Lion ile inaigiza inaimba inaitwa Ndugu Silikucho ile. Iko kule inaimba Kijaluo. Huku kulikuwa na Mzee Onyango. Nikaona kuna hii nani inaitwa hii marehemu na imeenda mbele ya haki, Mungu bariki kule. Marehemu Mr. Miti Saebo ilikuwa naye ndio ilikuwa naye inaimba Bongo Lifela kule inatwanga hiyo muziki yake Kimasai.
Mr. Ebo,
Nikaona huku kwenye upande wa kichekeso mbona kuna mapengo, hamuna mtu anacheza hii. Na nikiangalia kuna watu walikuwa inaigisa hiyo Kimasai, lakini inaingisa mguu inatoka. Inaingisa mguu inatoka. Nikasema kwa nini? Sasa siku moja anaitwa kucheza ile Family Tears na marehemu.
Family Tears.
Ndio.
Marehemu Charles Kanumba.
Ndio. Sasa pale tunaenda kucheza kuigisa pale Ngarai hapa anaitwa Lamada. Sasa makati nikasema nachomeka maneno ya Kimasai, Sitifini ile Kanumba emecheka ikasema, ah, bwana kama hii ndio yenyewe sasa.
Marehemu huyo.
Ndio akasema nitakukodia mafasi hata kama sio kununua fasi ta ucheze kanda moja. Ikaandaa nani moja ilikuwa inaitwa lugha ya kigeni. Nilicheza mimi, Benny Blanco, Kiwewe, Matumaini na Tito, tulikuwa pamoja chini ya ile Game First Quality.
Game First Quality.
Ndio.
Yeah. Naikumbuka.
Tukacheza, nakumbuka hiyo. Kumbe hata wewe ni toleo ya mwanzo. Basi ndio wewe hata wewe mwenyewe ni enga mwenzetu.
Mkongwe.
Tukacheza ile kasi. Kila siku ilikuwa tunakodiwa mafasi 35,000 pale Ilala Boma. Ninafaa ile mafasi pembeni kwa Masai moja inasema inalinda mimi tusije tukatoroka na hiyo mafasi. Anasema anamaliza saa ngapi sisi ondoke naye, mimi napata material ya maneno pale na jasia kwenye ile. Nikacheza ile kasi ikatoka vizuri, lakini ilichelewa kutoka mpaka nimeenda nimecheza ITV. Nimecheza tamthilia kule ilikuwa inaitwa Jakaya kikundi ile, Jakaya Theater. Nimetoka pale nimekuja huku nimeitwa Liriami Vituko Show kule, nimecheza na kina marehemu Saro Mlionea. Tuko Mbeya naona kasi ndio inatoka ile. Imechelewa lakini sio mbaya. Kaona tu ilitoka kama kopi mbili Tanzania nzima, hata sijui moja ilikuwa ni pale na ingine ilikuwa imetoka imeenda Chunya ama ni wapi. Basi sasa nimeenda na hii kasi nikasema kumbe hii marehemu Kanumba iliona hii kipaji makati mimi iligusa pale. Mpaka leo ninasema nakumbuka yale ambayo ilipokea mimi hapa Sadalama. Bambo. Nimekaa pale imesaidia kusema mdogo wangu itatoka. Na ndio ilisababisha hata nikutane na hii wasanii nyingine, kwa sababu bila yeye kupokea mimi nisingeona hiyo. Mpaka sasa nimekuja nikaamua kuicheza hii na nikasema makati nacheza mara ya kwanza nikasema ikichelewa kutoka je nitakuaje? Lakini roho ikasema kitu kama unaipenda, sababu mimi mafasi ya kasi ya hii kipaji ya Kimasai lipenda sana, sababu ni material, ni kama anasema ni jinsi auchoki. Kama kiansia imeanza Masai mpaka kesho inafaa inadumisha hiyo mila.
Ni nature.
Nature ni hiyo naturally. Kama nikawa sasa hata nikilala naota mimi nachunga ng'ombe. Naweza nikalala naota nafungua sisi mpaka leo. Ndio maana ninacheza hii na ninaipenda kutoka roho, kwa sababu imenisaidia kupata ile maisha ambayo ninaye, na hata watoto wangu inaweza kusoma vizuri, nasoma sababu ya hii masuka tu.
Ndio.
Sawa, mimi nimekuelewa sana, lakini naomba nikupe pole sababu mmoja kati ya watu ambao umenitajia mara nyingi hapo, wengi ni marehemu. Nimesikia umefanya kazi na marehemu Sharo Milionea, lakini pia nimesikia umefanya, sio nimesikia, tumeona pia umefanya kazi na Mzee Majuto, lakini hapa pia umetufungua kuhusu kufanya kazi na marehemu Steven Charles Kanumba, na yeye ni mmoja kati ya watu ambaye aliona kitu ndani yako. How do you feel wale watu ambao of course walikuwa wanatusupport kwa namna moja au nyingine, walikuwa wanatupambania? Unajisikiaje sasa hivi unaona watu hawa hapo?
Nasikia vibaya sana, lakini nasema tu ni kazi ya Mungu ambayo inakuwa tu ni haina makosa. Lakini naona kama ni changamoto ambayo inakuja kwa kipaji ya sasa, tuweze kuwa na ile fukuto kama kujiongeza kwamba sasa hii wakubwa inaondoka, sisi tunebaki na sisi tujiongeze tukiwa wakubwa, tuendelee. Na mimi nasema tujifunze sisi kama wasanii kung'ang'ana kwenye hii sanaa yetu. Usirukeruke ukasema leo unasema unaigiza hivi, kesho unaigiza hivi, unaigiza hivi. Sibiri kwanza uone watu wanapokea ama wapokei. Ng'ang'ania hivi kama kupe vile ambayo inashirikiana na ngozi ya ng'ombe. Paka ng'ombe inachinjwa, ngozi inachunwa inatupa kule, lakini kupe inashikilia. Utaona matunda. Huwezi ukapiga hapo ukapiga pale. Piga sehemu moja itavimba kama lengo ni kuvimbisa. Ndio.
Ni kitu gani ambacho labda tunakifanya kwa ajili ya kuwaenzi baadhi ya marehemu ambao tulikuwa na bega na kwa bega tumefanya nao kazi, lakini pia wameweza kutusaidia kwa namna moja au nyingine?
Kwa kuweza kuwaenzi ni kuwakumbuka kama vile kuna mtu siku moja mimi nilikaa na Ichibaba. Nikakaa mtoto ya Mwanza ile msee ya kukata kiudo anakatisha kama ile falipupa ile.
Mtoto wa Mwanza.
Ndio. Tunekaa tukasema tukasikilia, alikuwa anaenda naye kwenye sofa la moja anaitwa Sogea. Tukakaa tukasikilia tukasema tukasikuti hii maneno. Twende tujenge hata mnara hapa pahala ambaye Saro Milionea alipata ajali. Lakini ile maneno sababu kila mmoja alipata safari yake, ile maneno ilikwisha hapo. Tulitaka tuweke hapo tu kama kumbukumbu kwamba hii naye iliweza kutikisa kipaji kwa pahala yake. Ndio.
Movie yako ambayo ulicheza na mzee wetu, babu yetu marehemu Mzee Majuto, ni moja kati ya movie ilikuwa nzuri sana, lakini pia ilikuwa kubwa. Nikumbushe kidogo ile movie ilikuwa inaitwa jina gani?
Movie ambayo ilianza kutambulisha mimi mapema kabisa ilikuwa ni Vyumba Imejaa.
Vyumba Imejaa. Sawa. Hiyo ya pili
Ya pili ilikuwa ni Pedeshe Majuto.
PDG Majuto. Ile movie uliua sana, uliua sana.
Kuna pahala likunguta suka ikakuwa na ugoro ikamwendea tajiri. Tajiri akasituka, nikasema hata insi, nikajaribu kupoosesha, nikaambia kwaja insi ikitua hapa nabomoa. Kwamba insi ikitua kwenye uso wa tajiri mimi nabomoa. Napiga simbo. Ile nakumbusa sana watu ilicheka. Na kukaja kuna hii moja ilikuwa inye gwedegwede inye plus. Na yenyewe nilibebwa na mama moja mnene, nikabebwa huku na suka. Sasa kitu ambaye siwezi kusahau kwenye hiyo kasi. Makati sisi ana shuti. Ile mama ikawa anasema mbona nasikia kitu ngumu inanigusa hapa kwa mgongo? Makati imenibeba. Nikamwambia hata sijui, nikasema tuvumiliane tu tumalize kazi.
Nini? Hiyo ni sini ambayo huwezi kuisahau.
Hiyo ni kitu ambacho siwezi kusahau sababu sijui hata ilikuwa ni mnara ya simu ina vibrate hata sijui. Ndio.
Lakini changamoto kama hizo tunakutana nazo sana.
Inatokea mara moja moja tu kama unaweza kuta risasi lakini haifyatuki. Kwa sababu tu unaweza ukatunza kobole risasi isitoke, sio mbaya, tuna kutokea tokea tu. Ndio.
Sawa. Tangu mzee wetu marehemu Mzee Majuto alipofariki, hatujakuona kwenye project nyingi tofauti tofauti. Sababu ni nini?
Nilitoka hapo sababu ni kwamba nilitoka hapo nikaenda kufanya kazi ile minibus Star TV. Kulikuwa na kipindi moja ya watu kutoka Uholanzi. Nifanya pale na kina Daniel Kijo na kina Farida, dada moja ambaye ilichukua toka hapo ikaenda Klaus, ikaenda kufanya na marehemu Fidelis ile inaitwa nani ile Fredwa. Ndio akafanya ile nani kipindi ya breakfast chakula asubuhi. Basi ile dada amefanya naye pale paka nimetoka pale kwa sababu likaa pale mwaka mmoja na kitu, yani kama mwaka inafutafuta mwaka ya pili ilikuwa na madirector pale nafanya naye kina Madudu nani wale kina nani ya simu ilikuwa nao pale. Sasa tunapiga hiyo kasi. Mwaka ile yote nikashindwa, kipindi yote ile nikashindwa kuonekana kufanya collab sababu siwezi kuenda kufanya kazi ya filamu makati na rekodi wiki moja Sadalama, wiki mbili mkoa. Kwa sasa siwezi kupata hiyo muda. Na niliko baada ya kutoka ile kazi kuja kwa boma nikaanza kuona kama mambo ni ngumu kwenye hii. So unajua hii kazi yetu. Kuna kitu inaitwa nyeti wiki, yani mtandio.
Kama utakuwa huko kwenye hiyo network, wale wenyewe inapotea kwamba wanasema ile kumpata ni kazi, sababu iko kwenye kasi. Sasa nikurudi inakuwa mtu akiniita ile kuniita nikacheze sini mbili, naona ni kupotea na ni mbaya. Kama utafanikiwa kushiriki kazi ambayo utaonekana pua tu, unaambia mtu sasa hizi kazi mpaka inaisha uonekani. Wa Kimasai tunasema my friend, will die, utakufa tu.
Sawa.
Utakufa kwenye hiyo sanaa. Kama mtu anataka kumpa wewe kazi, cheza uonekane sehemu kubwa ili mashabiki wako wale ambao wana kiu na kuona wewe waseme Masai Nyota Mbovu hii hapa sasa.
Sawa. Kwa hiyo kasi za namna hiyo, kasi ya kuonekana mara moja mara mbili, sasa hivi si hatuchukui kabisa.
Hiyo mimi hiyo kwa kweli hiyo Mungu asamee mimi na hata wasanii wenzangu kwa kweli naomba hiyo ni msamaha tu yani kwenu. Ndio hiyo kazi hiyo.
Lakini zinakujaga sana hizi mambo.
Hainakuja hiyo, inakuja kwa sababu ni lazima inakuja tu. Bwana kuna sini moja hapa. Sasa ile sini moja ukiniita hiyo
Tatizo ni maslahi, bei yake inakuwepo ni ndogo. Yaani kwa mfano hizi kasti, sijui kuhusu mambo ya kasti na bei zake, lakini mara nyingi kila sehemu kunakuwa na mpangilio wake. Kwa mfano labda kasti moja labda ni 100,000 na nini. Sisi tunaonaga labda kuchukua kasti mbili ni inakuwa ni pesa ndogo, au ndo inaua sanaa kama unavyotuambia.
kama hata kama hela itakuwa ni kubwa, unaangalia na malengo ya kesho. Leo unaweza ukapata hela kubwa lakini ikaenda kusababisha kesho wewe usipate tena hela nyingine. Ni bora upate hela ambayo utaona ni kawaida kwa leo, lakini ambayo itatengeneza mtandio wako na network yako ya kesho na kesho kutwa, kusababisha mashabiki wako wasidi kukusabikia na kufuatafata kwenye kasi yako wafuatilie. Unatengeneza na ya kesho. Usishikilie leo tu unachoma nyama kwa mwanga atochi baadaye, sio vizuri.
Sawa, mmefanya kazi nyingi sana. Of course, tunawapenda sana Watanzania. Sisi ni moja kati ya mashabiki zenu wakubwa sana. Nyinyi kwa lugha ya shule sisi tunaitaga ma legend, malejendali, ni watu ambao wamefanya kazi muda mrefu. Kwa Kiingereza cha sasa hivi cha vijana wa sasa hivi wanakuambia back in the days, zamani za kale huko mmefanya haya mambo.
Ndio.
Sasa hivi kumekuwa na vijana wengi wameingia, wanatumia sana, wengine wanavaa madera na nini na nini. Unahisi comedy ya sasa kuna kiasi fulani imepoteza mvuto, au unahisi sasa hivi teknolojia imezidi kufanya comedy inaonekana nzuri?
Kwa upande wa hiyo teknolojia ya wale ambao wanafaa magauni na madira hiyo mimi naona ni mzuri tu, kwa sababu hata mimi nilianza na hiyo na nikafaa chupi mingi nikapita naye kwa barabara sana tu. Ilikuwa ni mzuri, lakini kwa mimi naona kitu ambayo inaweza kusaidia kwa hiyo kichesa hiyo palifika pahala ubadilike kidogo, pige na ile ya wababa, changanya changanya, sababu ukicheza hiyo yenyewe inaweza katenyengeza ya nini Kimasai wanasema image, picha mbaya. Kwa hata wewe mwenyewe kwa kipande ya wale watu ambao nakutazama itachukulia tofauti. Lakini ukichanganya pia ni mzuri, sababu inasababisha uonekane. Kwa mfano kama kuna legend moja hiyo ambayo inadumu na inaendelea kudumu na itaendelea kuwa jinsi. Huyu nani huyu?
Jote.
Joti. Ile mtu ni hatari sababu ena switch inabonyeza. Kuna makati inaweza ikawa dada na mrembo kweli, na mrembo kweli kweli.
Mtoto.
Ikatoka hapo ikapiga ile kijana mdogo. Ikatoka hapo ikapiga mzee, ikapiga anko. Ikapiga mbabe mbabe, naweza kukata watu hata mtama viatu kaanguka chini. Sasa hiyo inaonyesha ni kipaji ambayo inaweza kwenda kuingia na kutoka kwa baba. Kucheza hiyo sio mbaya, lakini kisimama kwenye hiyo yenyewe na ukapaka hii na ukaweka hii, hiyo naweza ikaenda, alafu baadaye kwa mtazamo tu ambao mimi naona sio kidogo na inafuatautisha maneno ye.
Sawa, kwa wale malejendari ambao mpaka sasa hivi Mungu amewajalia uhai, ni tukimtoa Joti mwingine ni nani ambaye tunapenda? Pengine anachokifanya anabadilika, ana entertain
Watu kwa ile jendari ambayo imetoka kwa upande wa kichekezo.
kwenye comedy
Kwa upande wa comedy kwa kweli nikiangalia kwa wale watu ambaye inatoka
zamani, back in the day, yeah.
Back day hii hapa ya zamani zamani.
Nakuelewa, nakuelewa sana.
Yeah, ukitoka hapa kwa Joti kuna Bambo hapa, ukiangalia kuna Kingwendu, kuna kinga ambayo hata ukikutana naweza ukapiga hata hiyo magauni unaweza ikatoa kacheza hivi. Ukiangalia huko kuna Masanja Kandamizaji, ni watu ambao wanaweza kuingia hiyo wakatoka. Ukiangalia kuna ile nani wakofanga na yenyewe inaweza ikaingia hiyo na ikafua na ikatoka na ikakuja. Kweli yani kwa ujumla ukizungumzia hiyo se comedy yenyewe kama yenyewe, timu yote ile ni watu ambao wanaweza kubadilika ile.
Mimi yenyewe mimi ndio tu wenyewe na makati ingine nakataa hiyo kubadilika hiyo na kukua ile, kwa sababu kipande ambao wanacheza mimi nacheza ni mila. Na kama unacheza tamaduni fulani ya watu fulani, sasa nabeba hiyo. Ujue hiyo mimi nimebeba hiyo. Sawa sawa na masele ya cha pombe ya mada. Kubadilika ile ukakuta enefaa gauni enelemba pododo eneweka inaenda hivi ni ngumu.
Kazi sana. Sana.
Sababu ile inacheza mfumo ya watu fulani ambaye ni kama ni mlevi na ni watu kwenye jamii ambaye kesho ukiamka utamkuta hiyo mlevi mpaka kesho kutwa.
Wapo. Sure, kabisa nakubali.
Sasa kutoa hiyo kubadilisha kuweka chapati nyingine, kutoa hii ya moto kuweka ya baridi inachanganya. Itakuwa haina tofauti na mtu kununua chips ya moto ukachukua na soda ya baridi ukaweka kwenye mfuko moja. Ukaenda kimeleta moja, ukienda kula utakula chips ya baridi na soda ya moto. Inabadili sana.
Sawa. Bana, unahisi ni kwanza, ngoja kwanza nikumbushie vitu kidogo. Zamani The Comedy kama The Comedy, yani ulikuwa ukisikia The Comedy ilikuwa ni platform moja kubwa. Lakini kuna baadhi ya watu wamekuja wamefanya fanya hapa, wameonekana kama wanaharibu nini, watu naona kama inapoteza mvuto na nini. Zamani The Comedy Show ilikuwa inaruka si TBC, I think nimesahau kidogo, si Star TV, si kwa East Africa. Ilikuwa jioni unakuta watu wamekusanyana anaangalia. Hicho kitu kwa sasa hivi hakipo. Unahisi ni tufanye nini? Nyinyi kama wasanii mfanye nini ili comedy turudi kwenye mvuto kama ule uliokuwepo zamani?
Niseme tu kwamba msimu ya embe inapokuja chungwa inapotea sokoni. Na msimu ya chungwa inapokuja embe nayo inaweza ikapotea sokoni. Kama unakumbuka makati hiyo The Comedy wanafanya hivyo, Bongo Flava kidogo ilikuwa inapotea potea.
Sana nakuelewa.
Sasa makati Bongo Flava naye inakuja, mamba mwenyewe, hii Simba. Lakini naogopa kusema hiyo jina sababu hiyo watu sio watu. Simba hiyo sio ni mwenye, wanasema ile hiyo timu sio yenyewe, sikubali sana hiyo. Ya nasema tu Diamond Platnumz. Platinum, ujue Platinum ni mtu ambaye ni kuja ikafanya watu wote kaondoka kule.
Wonders kubwa.
Ya, mpaka hata mpira ya mguu na yenyewe kataka kusahaulika.
Lakini sasa hivi mpira wa miguu umerudi afu mziki wao kama umepotea hivi.
Haijapotea.
Lakini mpira una nguvu sasa hivi kuliko hata muziki.
Lakini kama unataka kujua muziki na nguvu, weenda kwenye night club, piga mpira hapo, alafu piga hapo nani, piga bia tamu.
Ya tamu.
Uone mpira na bia ipi itakuwa tamu.
Sasa tufanye nini sasa? Tukuze industry yetu kama zamani.
Sasa hivi ni kuangalia kwa kipande ya, kwa sababu kuna new generation wa kisasi mpya na katika mashabiki yetu, na kuna wale wa zamani. Sasa kitu ambayo ni ya kufanya ni idea ambayo sisi anakwenda nayo kwa sasa kwenye kichekeso yetu. Tunakuja na idea ya sasa hivi, lakini unaambiwa nyani ni ile ile, miti ni ile ile na msitu ni ile ile. Isipokuwa kitu ambayo inabadilika hapo ni nyakati, kwamba leo ni jioni na jana ni asubuhi. Sasa inabadilika tu ni content inaenda tofauti. Kwamba sasa zamani kama watu walikuwa wanafanya hivi, sasa hivi ni hivi. Sema kuna watu ambaye kumbuka, ukitupa hii ya kwako ya zamani, kuna watu wako walikuwa wanataka hii ya zamani, watapata kwa nani hii ya zamani?
Sawa, nakuelewa.
Wakachukua mpya. Hapo ni tofauti, ni lazima tuje hivi ili tuchanganye. Nasi itabaki kuwa nazi na fenesi itakuwa fenesi.
Yaani nakuelewa sana. Yaani hawa wanaofanya kwa sasa hivi kwa namna yao waendelee kufanya. Alafu sisi tutaendelea kufanya kwa namna yetu.
Na sisi tunaendelea kupita kwa njia yetu.
Sawa. Neno la mwisho kwa mashabiki zako na tunawaahidi nini mwaka huu?
Naahidi mashabiki zangu kwa kasi ambayo nimefanya iko kibindoni, naogopa kuanika ramani ya vita hasalani, ni kwamba kasi inakuja, na ndio maana nimeamua kwamba nikutane na kama hivi, nikutane niseme nao, nizungumze na mashabiki yangu kuambia kwamba
Kabisa, na nafikiri watatuangalia wengi sana.
watatazama kasi zinakuja muda si mrefu tu. Hii mwaka ikipinduka, tukiomba uzima ikwepo. Sema tabia ya kufa mimi sina, sababu tangu nimezaliwa mpaka leo sijawahi hata mtu ambaye majirani yangu anajua hajawahi kusikia hiyo kitu. Tuko pamoja. Kazi inakuja, nitoe tu sarauti tu. Kwa naruhusiwa kusema hiyo maneno.
Unaruhusiwa.
Natoa sarauti kwa watu ambao yanawezesha mpaka mimi kufika hapa kufanya hii maneno. Kuna Mohamed Mkindi, kuna Omi 4K ambaye watu wangu ya nguvu nakubali vibaya mno.
Watu wako wa nguvu hao. Unawakubali kweli kweli.
Kuna Omi 4K yuko South Africa. Ni naye matawi ati. Kuna watu ambao iko nje lakini wanasaidia mambo ya ndani isunguruke. Kuna Baba TJ yuko Sadalama hapa ambaye anasababisha hii maneno. Kuna watu ambaye kutoka Arusha.
Baba TJ gani?
Baba TJ kutoka pale Wasafi.
Ah, basi sawa, nishamjua.
Sasa jua hiyo maneno.
Sasa hiyo tunafanya hiyo maneno ni ushirikiano, ni ushirikina. Unajua hii kazi lazima kuwe na ushirikina. Kushirikina.
Ushirikiano huo sasa.
Ya hiyo hiyo ambayo nasema ikiwe kwa pamoja hiyo. Kuna watu iko Arusha, kina Juma papa Promovit iko pale, kuna wengine iko hapo Mosi hapo, kina Abubakari, yote iko pale ambayo iko pamoja. Tunashirikiana hapa mpaka ieleweke kitu hapo.
Sawa. Sauti ya mwisho ya msanii, chagua msanii wa mwisho afu muigizie sauti tumalize kabisa.
Labda tu nitoe niseme tu nitoe sauti ambayo inanikumbusha ya zamani ambayo ilikuwa na twanga twanga kwa hapa kwa mbalimbali hapa. Nilikuwa napiga sauti ya viongozi pia. Nikumbushe na ambayo ya viongozi ambayo inapita. Sababu hata na hapa nipiga na wale ambaye ya zamani. Nikiamua kufanya kazi nasema nafanya kazi kweli kweli. Na nafanya kazi kweli kweli na taifa hili. Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki wasanii wote kweli kweli.
Bana, huyu bwana ni Masai ambaye tumemuona kupitia filamu nyingi sana ambazo zime Black Club Tanzania zimefanya vizuri sana. Mimi naitwa Ken Kalisa na hii ni Mbengo TV. Subscribe hapo ili kuendelea kupata mastori yote ya kijanja. Nadhani leo utakuwa umeenjoy of course. Ulikuwa utegemei kama leo utakutana na sauti ya Bambo, utakutana na sauti ya Kingwendu, lakini sauti ya marehemu mzee wetu pendwa kabisa katika taifa letu la Tanzania. Mwishoni kabisa hapo umemsikia mzee wetu John Joseph Pombe Magufuli kidogo hivi kwa uchache. Bana, mimi naitwa Ken Kalisa, that's my name. Have a nice day.